Ndugu washiriki, tunafahamu kuwa magonjwa yasiyoambukiza yanatuathiri sote, na tumeshuhudia watu ambao maisha yao yamefupishwa kutokana na maradhi ya moyo, kisukari, shinikizo la damu, saratani, magonjwa ya njia ya hewa, magonjwa ya figo, magonjwa ya akili, dawa za kulevya, sikoseli, ajali, magonjwa ya sugu ya meno na macho na mengine mengi ambao pengine wangeweza kuishi kwa muda mrefu. Magonjwa haya yamesababisha hasara kubwa kwa taifa, kwa maana ya kuondoa nguvu kazi na kurudisha nyuma maendeleo ya mtu binafsi. Naamini kila familia imeshakumbwa na hili tatizo, aidha kwa mwanafamilia mmoja au zaidi kupata matatizo ya haya magonjwa yasiyo kuambukizwa. Lakini vile vile magonjwa haya yamesababisha utegemezi sugu katika familia zetu kwa wale wagonjwa ambao wanapata matatizo ambayo yanatokana na madhara haya na kushindwa hata kujihudumia, na pia kuongeza mzigo mkubwa kwenye mfumo wetu wa afya kwa maana ya gharama ya kuwahudumia na wagonjwa kukaa muda mrefu kwenye hospitali zetu, na hivyo serikali kutumia rasilimali nyingi kwa ajili ya kuwahudumia hawa wagonjwa. Ndugu washiriki, takwimu za Shirika la Afya la Duniani WHO zinaonyesha kuwa magonjwa yasiyoambukiza yanachangia zaidi ya vifo milioni 41, ambayo ni sawa na asilimia 71 ya vifo vyote milioni 57 vilivyotokea mwaka 2016. Magonjwa yasiyo kuambukiza pia yamechangia zaidi ya robo tatu, yani asilimia 75 ya vifo ambavyo kama ugonjwa ungetambulika mapema vingeweza kuepukika, yani premature death. Huku mataifa ya uchumi wa kati na wa chini kama Tanzania yanaonekana kuathirika zaidi. Takwimu za kitaifa za hali ya magonjwa yasiyoambukiza zinaonyesha kuwa magonjwa haya yamesababisha asilimia 33 ya vifo vyote nchini kwa mwaka 2017, ambapo jumla ya vifo 130,600 viliripotiwa na kuhusishwa na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Kati ya vifo hivyo kwa ujumla wake kwa huo mwaka 2017, asilimia 13 vilitokana na magonjwa ya moyo na shinikizo la damu, asilimia 2 vilitokana na kisukari, asilimia 7 vilitokana na saratani na asilimia 11 vilitokana na ajali. Hali hii kwa ujumla haikubaliki na inatufanya tujumuike katika kujitathmini na kupanga mikakati ya pamoja ili tukabiliane na changamoto hii. Ndugu washiriki wa hili kongamano, napenda kutoa pongezi nyingi kwa wanasayansi ambao wamewasilisha maandiko yao katika kongamano hili ili kutoa ushahidi wa kisayansi wa ukubwa wa changamoto zilizopo katika kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza na ushauri wa namna ya kuzitatua. Sote ni mashahidi wa namna serikali ilivyoboresha miundombinu na kununua vifaa tiba na vifaa vya uchunguzi wa magonjwa ya kisasa vinavyowawezesha wanasayansi kufanya kazi zao kwa urahisi. Hali hiyo tumeiona kwa kipindi hiki cha miaka 10, na wote tunatambua hali hii haikuwa hivyo miaka 10 iliyopita. Tumeshuhudia maboresho makubwa katika taasisi zetu ndani ya sekta ya afya, kuanzia hospitali za taifa kama Muhimbili, hospitali maalum kama Jakaya Kikwete, Ocean Road, vile vile hospitali ya magonjwa ya akili tulizo nazo, Lakini vile vile hata hospitali zetu za kanda, hospitali za mikoa na ujenzi wa vituo mbalimbali katika level kuanzia ya halmashauri au wilaya mpaka kwenye zahanati, lakini bila kusahau sekta binafsi ambayo nayo imefanyiwa maboresho makubwa kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali. Huduma za uchunguzi na utambuzi wa magonjwa kwa maana ya maabara, mionzi, radiolojia zimeboreshwa kwa maana ya miundombinu na vifaa vya kisasa ili kurahisisha utoaji huduma za magonjwa yasiyoambukiza na uwezo wa kufanya tafiti mbalimbali za kisayansi. Lakini pia niseme kwamba hata ndani ya taasisi zetu za mafunzo katika vyuo vyetu vya tiba, serikali pia imefanya maboresho makubwa ili kurahisisha ufundishaji wa wanafunzi, lakini pia kuwarahisishia kazi wanasayansi waweze kutumia vifaa na maabara zilizopo katika vyuo hivi kwa ajili ya utafiti unaolenga magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa yasiyo kuambukiza. Nitoe wito kwa taasisi hizi kuwa sambamba na kujiwekeza katika kutoa huduma na vile vile waongeze kasi pia kufanya tafiti za kisayansi zinazowawezesha wananchi kujikinga na magonjwa haya na pia zitakazowezesha kutoa mbinu mpya za matibabu. Na wote tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameshatoa wito wa kutuhamasisha sisi wanasayansi tuweze kuongeza kasi katika tafiti mbalimbali, hasa hasa katika madawa, ikiwa ni pamoja na dawa pia ambazo ni dawa asilia. Haimaanishi kwamba dawa zingine tuziache, tutaendelea kufanya utafiti wa dawa hizo, lakini pia kulingana na mazingira yetu tuweze kufanya uchunguzi katika dawa ambazo zitakuwa rahisi kupatikana kwa wananchi wetu na ambavyo vinaendana na mazingira yetu. Ndugu washiriki, dunia sasa ni ya ushindani, na moja ya eneo linalowezesha nchi kushindana kiuchumi ni namna ya kutumia tafiti za kisayansi zitakazowezesha nchi kuwa na teknolojia bunifu zinazosaidia utoaji wa huduma. Tunahitaji zaidi tafiti zitakazosaidia kutatua changamoto mbalimbali za kiafya katika nchi yetu na kushindana kiuchumi badala ya kutegemea tafiti na teknolojia kutoka nje ya nchi yetu. Tunahitaji sasa majibu ya changamoto zetu yatokane na sisi wenyewe, kwa maana local solutions for local problems. Sisemi kwamba kama nilivyosema kwamba tuachane na matokeo ya tafiti zinazofanyika mahala pengine duniani, lakini tunachohitaji tuyatumie yale yanayotokana na tafiti za wenzetu kwa ajili ya kutusaidia pia sisi kuboresha tafiti zetu, lakini pia tukishirikiana na wenzetu. Kwa hiyo we need to think globally and act locally. Kama mnavyokumbuka, wakati wa mlipuko wa COVID-19 wengi wetu tulirudi kwenye dawa zetu asilia kwa sababu hapakuwa na tiba sahihi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuliweza kutafuta namna kwa kile ambacho kilikuwepo kwa wakati huo na mpaka sasa hivi. Na sasa muda umefika tupate majibu ya kisayansi yatakayotuonyesha kwenye zile dawa kulikuwa na kemikali gani ambazo pengine zimeweza kusaidia nchi kwa namna moja, pamoja na sababu zingine, kuwa katika hali hii ambapo tumeweza kucontrol huu ugonjwa. Na kwa namna ya pekee kabisa ningependa kuchukua hii nafasi kuwashukuru wanasayansi wote na wananchi wote ambao wameshiriki katika kuhakikisha kwamba tunaweza kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Hongereni sana. Aidha, ninatambua kuwa dawa nyingi sana za asilia zinatumika kutibu magonjwa mbalimbali kama pumu, shinikizo la juu la damu, saratani Na nichukue nafasi hii kuwakumbusha watafiti na taasisi zetu zote za utafiti kufanya utafiti wa dawa hizi ili wananchi wetu wapatiwe taarifa sahihi za dawa hizi. Aidha, mchango wa tafiti mbalimbali ni muhimu sana iwapo tutazingatia zaidi katika ubunifu, ugunduzi wa dawa na chanjo mbalimbali zitakazosaidia katika kupunguza magonjwa ya vifo vinavyozuilika. Pia uwepo wa mkakati madhubuti wa ushirikishwaji wa matokeo ya tafiti katika ngazi mbalimbali zitakazosaidia katika kufanya maamuzi na kuimarisha mfumo wa huduma za afya nchini.